Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida ni wenu Mwalimu Abdukarim, tunaendelea kupeana faida kubwa ili tuweze kuhamasika, tuweze kuelimika, tuweze kutatua changamoto zetu kokote kule tuliko duniani. Sawa, kikubwa ni kuendelea kusubscribe channel hii, na waomba muendelee kusubscribe, watu waweze kutazama wengi zaidi na mafunzo ni mengi zaidi. Lengo ni kuelimishana kuweza kuondokana na changamoto za kimaisha. Sawa sawa. Na leo nakuleteni somo kubwa, na somo hili linahusu wale ambao wanakosa ndoa, wale ambao hawahitajiki kuolewa, wale ambao wanapewa ahadi za kuolewa lakini hazitimii, wale ambao ndoa zao zinakuwa hazitimii. Hili somo ni kwa wale ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa lakini hizo ahadi hazitimii. Narudia tena, somo hili linahusu wale ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa lakini ndoa zao hazitimii. Kila wanapopanga zinaingia changamoto, kila wanapopanga zinatokea changamoto, kila wanapopanga zinatokea changamoto, iwe ni kwa mwanaume ama kwa mwanamke. Ndio somo linawahusu, ili kokote kule duniani, kokote kule mliko, muweze kunielewa. Mwalimu Abdukarim hapa nimekamata ugali, unaona hili ni sembe. Kwa wale wenzetu wanaojua ugali unavyosokotwa ama unavyopikwa, basi huu ni ugali. Umenielewa vizuri? Huu ni ugali, na leo nitawafundisha namna ya wale ndugu zangu wanaopitia kwenye changamoto za nini? Za kuto kukubalika ili waingie kwenye ndoa. Kama ni mwanamke unapewa ahadi hazitimii, kama ni mwanaume basi unakuwa unawekewa vikwazo ili usiweze kutimiza kile unachokitaka cha kuweza kuoa ama kuolewa. Sasa nisikilize vizuri, huu ndio mwisho wa hilo tatizo na kupeni mbinu nini muweze kufanya. Naona basi kama nilivyoonyesha hapo, mahitaji ni machache tu. Inamhitajia yule anayepitia changamoto hii basi atafute manukato ya Secret. Kuna perfume inaitwa Secret, sawa? Akishatafuta perfume hiyo, basi kitakachomuhitajia ni yeye kuwa na uwezo wa kusonga ugali, sawa? Haipaswi hii kusongewa na mtu mwingine, labda asongewe na daktari, ima aweze kusonga mwenyewe. Na kusudia mtu asiyeweza kusonga ugali, manake tumsongee sisi ugali, tumuandalie huo ugali aweze kuupata, sawa sawa. Sasa kwa wewe ambaye unaweza kusonga ugali kokote kule uliko na unapitia changamoto ya kukatalika kwenye mapenzi, yani unahitaji kuingia kwenye ndoa lakini inakuia vigumu kwamba jambo hilo haliwezekani, sawa? Jambo hilo haliwezekani kutokana na changamoto za uchawi, kutokana na changamoto za choyo, kutokana na changamoto za vijicho, kutokana na changamoto za umbea. Maana wengi tumekuwa tunaongea ongea mambo hayajatimia, basi tunayaongea. Sasa basi nakuleteni namna ya kurudisha hilo jambo liweze kutimia, sawa? Tafuta sufuria yako vizuri, kila kitu kiwe ni kipya, sawa? Tafuta sufuria mpya, tafuta mwiko wa kusongea huo ugali uwe ni mpya, sawa sawa? Tafuta unga ambao hujatumika ni mpya, wewe ndio unaenda kununua, sawa sawa? Vyote hivi vitilie manuizi. Unahitaji kuoa, tia manuizi. Unahitaji kuolewa, tia manuizi hayo, sawa sawa? Alafu chukua maji kwenye chanzo ambacho hakikauki maji, sawa? Tafuta maji kwenye chanzo ambacho hakikauki, sawa sawa. Mtanielewa hivyo. Tafuteni maji kwenye chanzo ambacho hakikauki, ikiwa ni mto ama kisima ni sawa. Au ukapata maji ambayo yamepatikana kwenye chanzo ambacho hakikauki, itakuwa ni vizuri. Chukua hayo maji kidogo. Ukichukua hayo maji kidogo, basi tafuta na maji ya jirani. Omba maji ya jirani yako, sawa sawa. Kwa wenzetu ambao mko nje ya nchi, basi kama haiwezekani, omba ndugu zako wakutumie maji hayo ambayo yanatoka kwa jirani, basi uweze kuyapata, ama kuchukua maji ya nchi nyingine, sawa. Ukimaliza kufanya hivyo, andaa moto wako vizuri, songa ugali, sawa. Pale unaposonga ugali, kuna ugali mwingine unaodondoka ama unga unaomwagika nje ya hilo sufuria lako. Kusanya huo, ukikusanya weka kwenye chombo kisafi ama chombo kipya ambacho hakijatumika, kama ni sufuria lingine ama ni ndoo, weka humo. Ukiweka humo, weka maji, weka hayo maji yajae, sawa sawa. Maji yajae mpaka juu ya iko chombo, sawa sawa. Chukua ile perfume ya Secret, puliza hapo juu juu hapo, puliza kwa manuizi. Basi acha hivyo.
Itakaa siku hiyo ya kwanza. Siku ya pili mapema, kabla hujazungumza na mtu mwingine wa aina yote, oga na uoge kwa awamu tatu. Uoge muda huo, uoge mchana na usiku, sawa sawa. Ukimaliza endelea kutumia hiyo perfume ya Secret mpaka iishe. Hakika utaona maajabu. Hakika utaona maajabu. Maajabu ni makubwa sana utayapata. Kama ulikuwa wachumba awarudi tena kuweza kukuoa, tumia njia hii, utaona maajabu makubwa. Sawa sawa. Ule ugali umemaliza kuupika, ugali ule umemaliza kuupika, basi ule ugali nenda kauweke sehemu yoyote, sehemu ya wazi. Andaa ugali wako vizuri, weka kwenye sahani, kauache sehemu ya wazi. Sawa sawa. Acha huo ugali. Fuatilia ndani ya siku mbili, kama utakuta ule ugali bado upo, basi nione nikupe ushauri zaidi. Na kama ukuta ule ugali umeshatoweka, basi hakika uelewe kwamba jambo lako limekubalika, na kama ulikuwa unahitaji kuoa, basi utatimiza jambo hilo la kuoa, na kama ulikuwa unahitaji kuolewa, basi hakika utatimiziwa ndoa yako na utaingia katika mji wako. Basi ni wenu Maalim Abdukarim, na nitaka kuweza kuwapa faida kubwa hii ndugu zangu, muweze kuondokana na changamoto zinazowakabili kwa njia hii. Kwa njia hii msiache kuendelea kusubscribe. Namba zetu zinapita katika skrini, unaweza kutuona tukakushauri, tukaweza kupatia njia ya kuweza wewe kuondokana na changamoto hiyo. Basi niweze kuwashukuru ndugu zangu, mlikuwa nami wakati wote.